Yo, how are you bana? You're good. You people bana, I love you so much. I love you so much bana. You people, I love you so, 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 so much. Unajua venye siku hizi sina mtu. Sasa kitu yenye imebaki tu ni kulove mafan. The only love I have is for KTOWN family. Yo, weka unatoka Kitale bana, najua kuna mtu anakupenda hapa. And I really love you people. I've seen your comment, your reaction on our videos, yo. Msireact bana kama mjimi ni wa Kitale. I'm also from Kitale, so please behave. Behave whenever you go typing those. Kumbuka bana, behind the scene kuna mtu ameweka kazi. Jua hiyo maneno bana. Yo, happy, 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 happy December. Happy holidays. Let me be the first bana to tell you happy holiday, Merry Christmas and a happy New Year in advance. And welcome to KTOWN Podcast episode. Hey, hapo umeenda mbio. Welcome to KTOWN hey, welcome to cut, cut. Welcome to KTOWN Podcast episode 21. Yo, I'm your favorite host, Felix Kinyamu. I'm coming, yo. Haya, haya, haya. Sasa sijui nitaanzia wapi yo. Nimewamiss. Siku hizi bana, wiki kuisha imekuwa mrefu sana. I really want to talk to you guys. Like, ikifika hapo Thursday, I'm just too dreaming of KTOWN. Sunday service, KTOWN podcast and KTOWN experience. I don't know about you guys. Nyinyi mmeshinda aje? How was your week? Huh? Mimi nimekuwa tu kuchill. Hapo katikati ya wiki nilisikia the man from the West anasema where is my ocean? Kwani kuna uwezekano kuna mtu alienda akamwambia alikuwa na ocean. Lakini he's making sense from the story that he was saying that yeye anaishi like me, I understood that statement from this angle. Like mimi naishi juu ya niko na ghorofa. Mtu mwenye ako huko juu hafai kutumia hapa chini ama like anafaa kuruka nje. He's so serious about that and I don't know about you guys. Nyinyi mnaona aje juu hiyo Indian Ocean? Ama tumchotee maji, like tumchotee maji achimbe huko shimo, like tumpelekee maji huko juu. That's a very serious point. Na anatoka hapo pia like kijana yake anasema he will only take 8 hours to take like the Indian Ocean. I don't know watatumia route gani, kwa sababu the sea is very important because si kila kitu utafly in. You can't fly in like armored vehicle, you can't fly in like guns. Those things are so heavy. Huwezi fly in some grenade. Hakuna point. Sasa vitu zake zote zinapitia maybe Tanzania or Kenya. Ama kuna mtu alimvuruga juzi. Niliona ile, nilisikia mnasema yacht. Wallahi mimi mwalimu wangu aliniambia ni yacht. Ni yacht ama ni yacht? Kuna vitu zingine mi huona nafikiria like wengine wetu tulikuja huku hii dunia tu kukaa tu. Mtu anaishi hiyo life tu. That's so crazy bana. Like nilikuwa naiona hapa. What the fuck? Yeah, like mimi nikienjoy sunrise yangu hapa, yeye anaenjoy hivi akiona mashaka. Hey, that's so good. Hey, watu wanaishi huku nje. Ukiwa hapo Kitale bana, ukichoma mahindi. Kumbuka kuna jamaa anaishi vizuri. Na it's high time tuambie hiyo yacht ni ya nani. Unaweza kuwa bana ni huwezi jua. The man from the ni west ama ni east. Siku hizi unajua nilichanganyikiwa.
Tell me sikumbuki sun ina rust, ina rust. Tribalism inataka kunimaliza. Tell me ni aje sijui sun ina rise from the east ama west. The sun rises from, na hiyo kitu nilikuanga na like naimba. Juzi nilikuwa nauliza mori wangu, the sun rises from the east ama from the west? Like ndio tupate like Uganda iko direction gani, lakini tulikuwa tunaambiwa Mount Elgon iko west. Sasa lazima the sun rises from the east alafu inaenda west. Mwingine ananiambia ati kuna aji like ni south east, north east, north west, south west. Ananiambia kuna east north. Like you guys mlienda shule gani? Vitu zingine mnachukulianga so literally. Najua mnashangaa wenzenu wako wapi. Hiyo maneno ya huyo jamaa mwenye alikuwa anasema achukue bahari, my friend. Sijui tutafanyaje. Tunataka tutayarishe NYS. NYS kadhaa. That's joking bana. Lakini as per nilikuwa kabla niende live, nilikuwa nimesikia amesema that was figurative. Like mwalimu wangu wa English jamani, tusaidie hapa, like hakusema war like war, like tu ni war like in terms of yo mtu achie tupitishe hii, si war like fighting. Fighting bana, hiyo tulishamaliza. Moi alishamaliza hiyo part. Usikii sasa, nilikuwa nimesikia kitambo tena alikuwa amezua akasema like Kenya, mpaka ya Kenya na Uganda inafaa ifike Nakuru. Unajua sasa mimi sasa ningekuwa mimi mtu wa Kitale, Kitale sasa tungekuwa deep. Ingekuwa sasa tumeruliwa na president mmoja kuanzia 1983. 1983 ama 82. That's bana going crazy. Sababu watu walienda wakafinywa. Niliwaambia hii freedom yenye tuko nayo of speech pia ni poa sana, tusijaribu kuvandalize hii freedom of speech. Tuachanane tu, kila mtu aongee imtoke. Ule akiongea huko pia yeye muunderstand. Unajua tangu nikuwe mkubwa niliambiwa ujana ni moshi. Achana na maneno ya ujana ni moshi. Hey, wahenga jamani. Tangu nikuwe mkubwa, please, imagine hadi nimesahau ile kitu yenye nilikuwa nataka kuambia. Tangu nikuwe mkubwa niliambiwa kitu ya maana ni kuunderstand the other way round. Like me, I can think this way, but there are some people can't. Hawezi fikiria like venye wewe unafikiria. Sasa the ability ya kujua kama umeishi sana ni kuona like pia ule ako na reason. Juu all this mind haziwezi run like have the same idea. Like mwingine anaweza sema anasikia kupika chapati, mwingine anaweza sema anasikia kukula mandazi. So my ability ni ule wa mandazi na mwachia anakula mandazi, ule wa chapati anakula chapati. Like kuna mwingine anaweza sema anataka O.D.M, mwingine anataka UDA, multipartyism. Hiyo ndio kitu yenye like nasema. So hivyo in between the week pia, in between the week kama sahi as we are speaking, O.D.M at 20. O.D.M at 20, yeah. That's why I tell you, you guys, we are so lucky, but to have all this shit ziko na sisi. Juu tell me why O.D.M sahi iko 20 years. Tumeanza kukua kama zile mani za US. Unaona kama Republican uzuri wa Kisii unaochi, wa Kisii bana hapo mni support. Juu nikiendelea kurudia hiyo jina ndashrab sana na Democrats. Democrats sasa hizi party zimekaa design yenyewe, sera ya party ndio inamata. Tukonge tukijua UDA, watu wa UDA unless change ni watu wako na hii character. O.D.M ni watu wa human rights. Like ikimatter ni maneno ya human liberation na fighting for human. Tujenge O.D.M, we got O.D.M.
I thought like we need to start another like Gen Z party ama nini. Lakini imagine sai tuko na added advantage. We don't need to form a party. The party is right here. Watu tuingie like kwa chama chap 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 chap. Alafu tupeleke babu kwa sababu. Si babu kwa sababu is less than 35 years. Peleke babu kwa sababu yo, that shit will be so lit. Babu, sisi watu wa Kitale tunasema usigwamilie tu ati governor wa Nairobi. Governor wa Nairobi, that is, you are overexperienced, overqualified. So if you are overqualified, go for the top seat. Go for the top seat. Funza watoto KCSE this time. Kwanza wanamaliza shule. That was so strategic. Imagine, tell me why watu wanafanya form 4 ni 1 million. Na ukifanya form 4 unakuja kuchukua ID. Na ukikuja kuchukua ID utapiga kura. Juu saa hii my friend, sherehe zote zenye zinapigwa na voting card. Hadi hizi maklabu, kateni maneno ya ID. ID ni maneno za kitambo. Saa hii voting card ndio tu change hii nini yetu sisi wote like kwa pamoja. We can be the first world country. Unajua, mi ni yule mtu niliwaambia naelewa from every perspective. In between the week nilisikia someone will say we're gonna be the first world country. If we can be the first world country, imagine ni ability ya kila sisi mmoja, hata kama ni yeye. Mimi najua wewe msee ni smart sana, na that's why lazima tukue very tactical. Hey, this shit is hii italeta maneno. Lazima tukue very tactical because he's so smart. He was saying we can be the first world country, but imagine with our constitution, which we vote someone who is right. My friend, it can't even take 1 year, 2 years, Kenya to be like Singapore. It will be like so quick because all this freedom of association, freedom of nini, the way like we have like EACC, NI, NCIS, all these institutions zikianza kuwork right, IPOA zikianza kuwork like right, yo, I think like Kenya will be a very very good society ya mtu kuishi. Na in between the week tena nilisikia kuna mahali gold ilipatikana. Yo, sisi wenyewe tulikuwa tumesema wadhani tununue magari, yo, wenye walinunua mashamba sasa hivi wako na apparently sijui Ikolomani there are some gold ziko 1 kilometer underneath ama huko chini ya mchanga. Lakini tell me why ati kuna, kwa constitution ati kuna sheria inasema only 2 meters ndio ina belong kwako, like hapa 200 meters I think ni 200 meters if I'm not wrong. Hii ndio shida ya somo. Unaona masomo kidogo hapa inataka kusumbua. 200 meters huku chini ndio yako. Sasa ikiwa 1 kilometer that belong to the government. Hata even if the government watakupea hiyo like hiyo gold hautaweza kutoa. Lakini we want to appeal to, because the government is the people. We want to appeal to the government. If this gold imepatikana hapa kwetu hata kama ni 2 kilometers, hatukatai nyinyi mkuja mtoe, lakini the resources at least like people wa hapa tuone like there's something, like kuna kitu imetolewa hapa chini, like roads are built, hospitals, like hata hiyo place, like msitoe tu hiyo yote na like kusafirisha kupelekea country like France. I had France, apparently France they hold more nini, more hii kitu inakuanga ya purple inaitwangwaje? The purple bronze ama ni nini? Na gold hizi nitakumbuka, nitawekea hapo kwa hapa kando ya picha ama hapa mbele. Like imagine on a hold more, the one of the biggest resource Mahali unaweza enda upate hiyo bronze. Na hawana kwa nchi yao. Unashangaa like mlitoa wapi? Like nyinyi ile like nyinyi hamna. Ni aje nyinyi sahii mko naye na hata history inaonyesha a country like you hamfai kuwa na hizi vitu. Na hakuna mahali tuliona hata mlituuzia mkatu exchange na nini at that time. Haya, niliambia hii ni podcast sasa we gonna talk the length of issue. Like watu wa mali Ikolomani mali hiyo dhahabu ilipatikana. At least hata barabara wawekewe hata si dual. Dual imekuwa ya kawaida. Sasa Thika Road, sasa tunataka like something new. Like do road sasa hii hata si our target. Our target ni more modern road. Hadi US bana kuna barabara like Kitale to Nairobi ikuwe like mtu anaenda na 2 hours 30 minutes. Imagine kuwa na barabara yenye watu wanaendesha gari na 480 kilometers per hour highway. Lakini hii ukiwa hapa ni 500. Naona 500 kilometer na at least tukuwe tunakuwa hiyo time. Alafu pia train ama train zenye zinaenda like mbio, interconnectivity ikuwe iko sawa. Nimeongelea maneno ya politics sana. Can I calm down? In between the week na nini ile nilikuwa nimeona nikasema nitawaelezea. Kwa sababu hatutafanya KTOWN nini? KTOWN Sunday service because of the podcast. Wale mashabiki wa KTOWN Sunday service, I must prepare a verse for you. There is a verse kwa Biblia inaitwa Titus 3 verse 9. Nimeshaanza maneno ya kuhubiri sasa yo. Kule usalisema tutafute content. Don't try us bana. Don't try me by me kwanza in specific. Unaweza banja hapa. Hii place ya kuongea. Let me add myself some water so that I can pray for you. You know? I've seen like the gimbal have started. Imeanza kufinya ile nini ya red. Straight away to KTOWN Sunday service. Titus 3 verse 9. Niliwaambia ile international this kipindi inaenda kukua. Titus 3 verse 9. Hey, yo, sasa hii mtakuja kuniambia lini? The Bible says this is the New Testament, the Gideon International. I think this I was given like a gift. Let me avoid many, many, many talk. The Bible says, Titus, unaweza enda uconfirm. Titus 3 verse 9 inasema, but avoid foolish controversies, genealogies, and quarrels about the law, for they are unprofitable and worthless. Hey, hey, hey. But avoid, let me repeat, but avoid foolish controversies, genealogies, and quarrels about the law, for they are unprofitable and worthless. Hey, this is so lit. Like, jiepushe na conversation za ufala. Like, saa zingine unapatananga mnaanza kuargue na shabiki wa Arsenal. Unamwambia yo, hii ligi hamtachukua. Anaargue anasema hii ligi lazima tuta.
Tutachukua. At the back of the mind unajua Arsenal hakuna kitu watachukua. So una avoid vitu kama hizo, unamwambia tu sawa, ndio ikuondoke, unamwambia sawa, usijali, mtachukua. Lakini you know Arsenal has a cast, haitaichukua kitu. So I think tumejumlisha hiyo maneno ya KTOWN Sunday service. And also some few announcements from the KTOWN team. Hizi bana, we talk small. Naongea tuongei sana. From KTOWN, some few announcement from our side. It's about our show that is coming. The show will happen in Kitale. Tickets are going so fast. As I said last week, you have your ticket, buy your ticket 500 shillings, 500 Kenyan shilling. It's so cheap bana. Sasa hata ukiwa Kitale kupata 500 haiwezi kuwa inakusumbua. Chukua 500 yako, enda pale kwa till number iko pale kwa nini? Kwa description ya YouTube Kitale Media. Tuma 500 zako pale, you'll get a message from our side ya hiyo ticket yenye umenunua. Early bird tickets zikiisha yo, sidhani kama mtaweza kununua hizo tickets zingine juu we only want 30 people. Pata 30 people, hatutaki watu wengi. 30 wametosha. Like the place ina accommodate only 30 na ni KTOWN episode 30 live recording. So grab your ticket as early as now. Wale watu wengine wananiuliza merchandise za KTOWN. Merchandise za KTOWN ziko pia. Our t-shirt inaenda na 3500 Kenyan shilling. Unaweza lipa mdogo mdogo juu najua nyinyi watu walala hoi. Walala hai na walala hoi, tena hiyo topic imejitokeza hapa. Juu najua mta condemn. T-shirt yetu moja ni 3500. Kama ufiki bei, well, chill tu bana. Kama unafika bei, hala the number that is in description. Upate t-shirt yako safi. Ukivaa Kitale watu wanajua bana wewe ni mtu wa KTOWN. Wale wa majuu pia hivyo hivyo. Una nini KTOWN hapo haraka haraka. Sasa je, hiyo maneno simsikie kwanza kwanza.
Zile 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 yo aler gel mile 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 mile. Zile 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 yo aler gel mile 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 mile.
In between the week tena niliona kulikuwa na international. Sasa imagine Premier League imeenda break. Even wonder tutafanya nini? Unajua wanaume bila football sasa sijui tutakuwa tunaenda wapi. Yo, juu football ilienda break, niliona Cristiano Ronaldo alirudi kwa hii timu yake ya nini? Hii timu yake ya nini? Portugal, na akapewa red card. Yo, that was so crazy. That was so, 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 so crazy. Nigeria inaenda kukutana na Congo. Another game that is so interesting. Kenya ni leo ama ni kesho tunacheza na Senegal. I think we also have two friendlies to play. Two friendlies to play. Juu nimeongea sana na niko peke yangu kwa hii episode 21. Yosi hata mnipigie makofi jamani. Makofi kwangu tena. Nipigie. Kama mjipigie. Unajua usipopewa flowers, unachukua flowers. Moja, mbili, tatu. Nani wana kiss mwalimu? Una kiss mwalimu aje? Pigana sana bana. Nijipigie makofi tena. Wanatafuta entertainment na as we told you guys, KTOWN is all about creating smile.
And I think let me maliza na kutuma salamu. Kuna watu walituma salamu by the way. Sasa najua KTOWN kuna venye unaweza anza kuifananisha na West FM. Lakini imagine hii si West FM, utatuma salamu sasa tuanze kusema salimia sasa, salimia Obadia akiwa pale Kibomet. Hiyo itakuwa mzuri. Ati yo sasa nataka kutuma salamu, nataka kuamka na Mark Joel, alafu ati kitu like kama hiyo. Hapana, lazima kukuwe na mipangilio. Ukitaka kutusalimia wewe kuja live. Kitale hapa bana si mbali. Oba hapo bana si ati Oba atawasalimia kutoka Kibomet na hii kitu inashutiwa Legacy. Is that even? Hiyo itakuwa inaleta shida, lakini aliwasalimia you guys. From me, watu wanunue ticket. Yo, mimi niendelee kujibamba guys. I'm out bana. I'm out. I'm out. So hii kitu hapa.